Asalamu alaikum mwana michezo. Leo kabla sijakujuza niko na nani, nataka nikufahamishe jambo moja. Uwanja wa mpira wa miguu una position ya wachezaji 11 uwanjani. Lakini wajuzi wa mambo hawakuishia hapo, wakatohoa nafasi ya 12 ambayo kiasili ni nafasi ya shabiki. Huyu ni mtu ambaye anakaa nje ya uwanja kusapoti wale ambao wako ndani ya uwanja. Kazi yake ni kubwa sana, ni kutoa hamasa kwa wale 11 ambao wanacheza ndani. Sio mtu wa kumpuuzia, ni watu ambao hawaondoki milele kwenye timu ya mpira wa miguu. Wachezaji wanaondoka, viongozi wanaondoka, lakini mshabiki atabaki kuwa pale pale. Laxy TV leo tuko Magomeni Kagera kuja kuzungumza na shabiki wa Yanga nguli sana, akifahamika kwa jina la Akilimali Makame 21, kwa Instagram unampata hivyo. Leo tutazungumza naye machache juu ya maoni yake kwenye kile ambacho anakiona kwenye mwenendo mzima wa sports na klabu yake ya Young Africans. Hii ni Laxy TV, cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, nahodha ndo mimi, niite Diego. Nyuma kamera amesimama Enos kukupa picha angavu iliyotukuka kwa hadhi ya kimataifa. Enos, twenzetu. Mtazamaji wa Laxy TV, kama nilivyokuahidi hapo mwanzo, tutakwenda kufanya mahojiano na mmoja wa mashabiki nguli sana wa klabu ya Yanga, anaitwa Akilimali Makame 21. Instagram pia unampata hivyo. Ni mmoja wa mashabiki ambao wana mengi ya kuyazungumza kwenye mpira wa Tanzania kiujumla, pia kuhusiana na timu yao ya Young Africans. Siko naye mbali, huyo hapa. Ndugu yangu vipi?
Poa, mambo vipi mama?
Bana mimi salama. Jumatatu hii mchana vipi, ugumu au bado siku ni nzuri?
Siku nzuri, siku njema, ni Jumatatu tulivu, ni Jumatatu yenye furaha na ni Jumatatu yenye matumaini kweli kweli, ambayo mimi kama mwananchi kiukweli weekend imenitendea haki, kwa hiyo hata Jumatatu inakuwa fresh. Labda kwa wale waliolala na viatu ndo wataamka na Jumatatu ngumu, Jumatatu nyeusi.
Umeshiba?
Fresh kama kawaida. Mimi nikipiga tu huu hapa uzi hapa mimi nimeshiba.
Bana, leo nimeongea na msemaji wa Tanzania Prisons anaitwa Jackson.
Yeah.
Kwa mujibu wa maelezo yake nikimnukuu, ananiambia kwamba timu za jeshi ndio timu za wananchi. Ukisema prison ni Tanzania Prison. Ukisema JKT ni JKT Tanzania. Ukisema polisi ni polisi Tanzania. Kwa mujibu wake hafahamu wananchi wengine wametokea wapi na sio timu za jeshi.
Mimi nafikiri ni namna tu alivyoelezea yeye, lakini hata ukimkuta mtoto mdogo hapa ukimuuliza timu ya wananchi ni timu gani, anajua. Mtu yoyote ukimuuliza timu ya wananchi ni timu gani, anaelewa. Sidhani kama kuna mtu aelewi kama Yanga ndo timu ya wananchi. Sisi Yanga ndo timu ya wananchi na ndo timu inayopendwa na wananchi wengi wa Tanzania. Asilimia 99 watu wote wanapenda Yanga. Hata huyo msemaji wa prison naye ni mwananchi pia. Yeah, kwa hiyo nafikiri ameamua tu, yani leo inamuuma kwa sababu yuko prison alafu anashindwa kujiita timu ya wananchi, ameamua ajiite kule kule, lakini kiukweli hata hao prison ni mashabiki wa Yanga pia vile vile ni wananchi. Kwa hiyo timu ya wananchi ni Yanga, na Yanga sio kama tu anajiongelea, Yanga iko tokea zamani, kwa sababu tunasema timu ya wananchi. Unaweza kumuuliza swali dogo tu msemaji wa Tanzania Prison kama mwaka 1935 prison ilikuwepo? Maana sisi ndo wakubwa kuliko timu yoyote ile. Kwa hiyo yeye atajitaji mwananchi wakati sisi ndo wananchi. Kwenye harakati za kugombania uhuru wa nchi yeye hakuwepo, lakini Yanga Afrika ndo imepambana katika hilo. Kwa hiyo ndo maana tunajiita timu ya wananchi. Hatujiiti tu kwa sababu ya maana, tunajiita kwa sababu tunamaanisha.
Mbio za nani zaidi? Yanga mnafeli, Simba anaongoza, takwimu ni kubwa, milioni 100 na ushee tayari zimeshatimia pale, na siku ya kutamatisha bado inaonekana Simba anaweza kuingiza pesa nyingi sana kwenye ule mchakato. Mnakwama wapi mashabiki wa Yanga au pesa ndo hamna?
Sisi hili ni swala la muda tu kwenda kupindua meza, kwa sababu hii ni kama movie, na movie inapoanza yule sterling wa movie lazima ataanza kwa kusuasua kwanza, atapigwa, atafanya hivi, akitaka kitu anakikosa, alafu mwishoni ndo anakuja kuonesha yale makucha yake halisi, na wafuatiliaji wote wa movie wanaenjoy kupitia yeye. Kwa hiyo na sisi tunasema kwa sasa hivi tumeanza kama movie na sisi ndo mastering wa mchezo nani zaidi. Kwa hiyo tumewaacha kwanza maadui walandelande kwanza, watalandalanda pale, alafu mwisho wa mchezo huu nani zaidi, wananchi tunakuja kuwafurahisha watu wafuatiliaji wote wa nani zaidi, wote ambao wanafuatilia ili zoezi, wote watakuwa upande wetu, kwa sababu unapoangalia movie sidhani kama kuna mashabiki ambao wanashabikia adui. Wengi wanakuwa wanashabikia ule Sterling kwa sababu ya mambo mazuri anayoyafanya.
Sasa na sisi ni kama Sterling, kwa hiyo wale wote watakwenda kutusapoti sisi mwishoni, na sisi tutakwenda kufanya comeback, tutapindua meza na uhakika kabisa.
Tuzungumzie swala la urais. Engineer Hersi amebakia mwenyewe kwenye kinyang'anyiro cha urais kwenye klabu ya Young Africans. Unafikiri ni mtu sahihi kuchukua ile nafasi?
Ni mtu sahihi na ndio maana yuko pale, kwa sababu angekuwa sio sahihi mpaka leo asingekuwa pale. Yeye ndo amepitishwa jina pekee ambalo linakwenda kwenye uchaguzi. Kwa maana hiyo ni kwamba jamaa anakwenda kupita moja kwa moja. Na yule ndo mheshimiwa rais wa Yanga, japokuwa hata kampeni bado, lakini kwa macho ya kawaida, kwa uelewa wa kawaida, yani kiukweli jamaa tayari amefanikiwa kuwa rais, na simuiti tena jamaa, namuita mheshimiwa rais kwa sababu nitakuwa simtendei haki. Jamaa amepambana sana. Rais amepambana sana. Kipindi alikuwa sio rais, amepambana kweli kweli, na sasa hivi ni rais kwa 99%. Kwa hiyo ataendelea kupambana. Mimi nadhani Yanga ipo kwenye mikono salama kwa sababu huyu mtu ni mpambanaji. Tulikuwa kwenye matatizo makubwa, tulikuwa kwenye usingizi mzito, lakini ameweza kutuamsha, ameweza kutuonesha njia, na sasa tumeongoza njia mpaka tupo kwenye kilele cha mafanikio kabisa cha huu msimu.
Taarifa zilizopo, Msolla mmempiga panga, figisu, mmemfanyia figisu za chini chini.
Kwa mimi ninavyojua ni kwamba jina lililopita kwenye uchaguzi limepitishwa na kamati zote, uongozi wote, ni kwamba jina lililopitishwa ni Engineer Hersi Said. Kwa hiyo hapa chini vitu vilivyofanyika sijui nini, mimi siamini hicho. Isipokuwa anachojua kurudisha fomu, alorudisha fomu ni engineer na jina lake limepita kukaa pale kwenye kinyang'anyiro cha urais na ndo mgombea pekee. Kwa hiyo tuangalie kilichopo, tusiangalie cha chini au cha nyuma kilichotoka. Kwa hiyo sidhani kama kuna figisu, ila ni picha halisi tu inajieleza kwamba ni nani atakwenda kuiongoza klabu kubwa ya Yanga. Na unapokwenda kuiongoza klabu kubwa kama Yanga, ni lazima na wewe uwe mkubwa kama Engineer Hersi Said. Rais kijana kabisa anakwenda kushikilia usukani pale mbele kutuongoza wananchi.
Msolla ni mdogo.
Ni mkubwa pia, kwa sababu yeye fomu yake pale, jina lake pale alipo, siwezi kumzungumzia, lakini lingekuwepo pia naye pia ningemzungumzia. Msolla sio mdogo, ni kiongozi mkubwa, kiongozi mzoefu, amefanya kazi na Yanga kwa mafanikio, amepambana kwenye matatizo, amepambana mpaka sasa hivi Yanga tupo kwenye furaha, ametufikisha hapa. Ni kiongozi mkubwa. Kwa hiyo anakuja kiongozi mwingine tena kumpokea Msolwa, naye kumpokea Msolwa, naye kiongozi huyu atakayekuja atatupeleka sehemu nyingine alipoishia Msolwa. Tunataka mtu wa kuendeleza pale alipoishia Msolwa, tuende mbele zaidi. Kwa hiyo ni changamoto tu na ndio vitu vinavyotakiwa. So kila siku unakuwa labda unaongoza kwa muda mrefu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Tunahitaji changamoto mpya ambayo tayari mwelekeo unaonekana kabisa kama tunaenda kwenye changamoto mpya.
Engineer amekuwa akifanya usajili sana kwenye timu ya Yanga na ni mmoja wa watu ambao kwa mafanikio ya sasa hivi ya Yanga ni ngumu sana kutokumtaja yeye. Hilo ndo linafanya wana Yanga waweke imani kubwa sana kwake.
Yes, kwa 60% mpaka 70% ni hilo linawezekana, kwa sababu ukiangalia engineer ni mpambanaji katika swala la usajili, huwaga akubali kushindwa. Na uwaga labda kama kuna kitu kinamsumbua anakuwa anaumia sana kama tunavyoumia wananchi, lakini naye anaelewa kiu ya wananchi. Ni vyema akaenda kukaa madarakani yeye, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye mimi naona anaelewa kiu ya wananchi. Anaelewa wananchi wanataka nini, kwa wakati gani. Anaelewa kabisa kwamba miaka ambayo tuko na feli Yanga, tuko na feli eneo gani, na ili tufaulu inatakiwa tuwe eneo gani. Kwa hiyo katika usajili engineer yuko vizuri sana, aliweza kusajili timu ambayo imeleta ushindani Tanzania, ambapo hatujaweza kupoteza mchezo hata mmoja ndani ya nchi yetu kwa huu msimu. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi atafanya usajili wa kwenda kuchukua klabu bingwa barani Afrika. Kama sio klabu bingwa barani Afrika kuchukua kombe kabisa, tutachukua hata medali. Kwa hiyo usajili wa kwenda kuchukua medali anaujua engineer, kwa sababu mpira wa Afrika anaufahamu. Kwa hiyo sisi tuna imani naye kubwa sana. Wananchi moja kwa moja, asilimia kubwa sisi tunaamini kabisa yule ndo mkombozi wetu.
Kuhusiana na Champions League Afrika, kutoa kombe, kuvaa medali, Simba alijaribu mara mbili kwa nguvu akaishia hatua ya robo finali. Sote tumekuwa shuhuda wa hilo. Lakini hata klabu ambazo pia ni majiant ambao pia wanaongoza kuchukua, hakuna ambaye alienda mara ya kwanza akachukua moja kwa moja. Huwa zinakuwa attempt, wanaishia robo finali, nusu, consistency inaendelea, mwisho wa siku anakuja kutoa. Unafikiri inawezekana kwa Yanga msimu ujao kwenda moja kwa moja kubeba ndoo?
Mimi nasema kwamba Yanga tunaweza kubeba ubingwa wa Afrika kwa sababu hatujaanza leo kupambania hilo kombe, sio kama ndo tunaanza, sema tu tukiwa tumepevuka ndo tunakwenda sasa, tukiwa tumepevuka na tunaweza kufanya chochote kile Afrika. Tuna timu nzuri, tuna timu ambayo haifungwi Tanzania, tuna timu ambayo haiwezi kufungwa Afrika Mashariki, pia tunatengeneza timu ambayo haiwezi kwenda kufungwa tukutana na majiant wa Afrika, na tunaamini tunaweza kutengeneza timu ya namna hiyo. Simba walipambana, lakini kuna sehemu wanafeli, kwa sababu mimi katika hizo timu ambazo zimewahi kuchukua klabu bingwa barani Afrika sijawahi kuona timu inaongozwa na Muhindi na milikiwa na Muhindi. Kiukweli hapo labda wenzetu ndio walikuwa wanafeli, kwa sababu mimi naona timu zilizoendelea duniani, timu kubwa unakuta inamilikiwa na Mwarabu, ndio naona kidogo timu Mswahili pia
Na Mswahili amiliki timu gani kubwa duniani?
tulia. Umeona? Kwa hiyo timu inayomilikiwa na Muhindi sijawahi kuona. Mimi nafikiri labda wapinzani wetu Simba labda wangeenda hata kwenye upande wa Tanzania ya movie labda. Na nyesi michezo, wangeenda kwenye movie nafikiri wangesogea zaidi, kwa sababu Wahindi wako juu sana kwenye soko la movie. Lakini kwa mpira kiukweli sijawahi kuona klabu imefanikiwa na milikiwa na Muhindi.
Zile chuma nne Muhindi alikuwepo.
Unajua kushinda mechi moja sio mafanikio ya mpira. Kushinda mechi moja ni kufanikiwa matokeo. Kwa hiyo
Ubingwa mara nne.
ubingwa mara nne ni kwa sababu tu sisi tuko na hali mbaya Yanga. Lakini tungekuwa kwenye moto wetu, labda tungekuwa na fedha, sidhani kama wangechukua mara nne, ila kwa sababu tumerudi, tuna moto, tuna pesa, tuna kila kitu yani. Sasa hivi tuna kila kitu, hakuna timu ya kututisha wala kutusumbua. Tunaamini kabisa kama msimu ujao na tutafanya kitu kikubwa zaidi ya msimu huu. Tunaweza tukaongeza idadi ya pointi zikawa nyingi zaidi, tukapunguza sare, lakini vile vile Afrika pia tunapataka kwa udi na uvumba, kama sio kombe tutataka medali. Ndio vitu ambavyo tunavijadili kwa sasa hivi Young Africans. Tujadili vitu vingine zaidi ya kusonga mbele zaidi, tukiwa na tajiri Gharib Said. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa tunakwenda kufanya vitu vikubwa.
Mwarabu huyo.
GSM.
Ni Mwarabu, Mswahili, Muhindi.
Huyo mwamba GSM, elewa hivyo. Kwa hiyo mimi nakwambia chini ni wale watu ambao wanaongoza kumiliki vilabu vikubwa duniani.
Sawa, GSM nani?
Kwa hiyo ndo wale Mwarabu huyo.
Mwarabu, Mswahili, Muhindi au Mzungu? Mwarabu.
Huyo sio Muhindi. Angekuwa Muhindi Yanga tusingefika hapa. Kwa sababu Wahindi wenyewe kazi zao movie. Wahindi sio kwa ajili ya mpira. Na ndio maana hawaelewi hata thamani ya mpira. Kwa hiyo wenzetu wanamilikiwa na mtu ambaye kiukweli sijui, sijamtaja mtu, lakini sijawahi kuona tajiri Muhindi anaongoza timu duniani kubwa. Kwa hiyo hii ndo ya kwanza. Kama watapata mafanikio itakuwa timu ya kwanza, lakini mimi ninavyoelewa sisi ndo tutakwenda kutoboa kwa sababu tunamilikiwa na watu wa mpira duniani.
Ambao Yanga ikipata ushindi ligi kuu Tanzania bara iko kwao. Kombe jipya umeliona na zawadi kwa mshindi kwa nafasi ya pili, ya tatu mpaka anayeshuka daraja umeziona. Tarehe 15 mnatoka na alama tatu dhidi ya Coast.
Nafikiri mechi itakuwa nzuri sana, lakini alama tatu ni lazima kwa sababu namna tulivyo Yanga Afrika, namna tulivyopania msimu, namna tulivyotengeneza timu yetu, namna tulivyotengeneza mazingira kwa kuwa sisi mabingwa, nafikiri tunakwenda kushinda kwa sababu tuna uwezo mkubwa, tuna kila sababu. Lakini pia Coast kwetu sisi ni timu ndogo sana ambayo ilikuwa inatusumbua miaka ile, lakini sio miaka ya sasa hivi. Tutaifunga Coast kwa sababu Coast wana funguo, wameshika funguo ya makombe yetu matatu. Kuna kombe la kwanza ambalo ni hili NBC Premier League, lakini ufunguo wa pili ni FA ambao tutacheza tarehe 2 mwezi wa 7 Arusha FA. Lakini funguo ya tatu na hisi kwenye ngao ya hisani atakuwa yeye, bila shaka tutakutana naye kwenye ngao ya jamii, anafungua mwingine. Kwa hiyo anatakiwa kabidhi mara tatu kwa Yanga. Tutakuwa tumefanya kosa kubwa sana tukishindwa kukabidhi ubingwa na Juma Mgunda. Sisi lengo letu hatukabidhi Juma Mgunda makombe matatu. Yeah.
Azam katoka pale nusu finali akapoteza kwa mikwaju ya penalti. Coast ilikuwa nzuri sana uwanjani. Up and down pressure, wanacheza kwa mipango, timu ambayo ina vijana wadogo wenye vipaji vikubwa sana. Sio timu ya kubeza. Unafikiri 100% mnaenda kuchukua alama tatu kwa urahisi hivi?
Of course tunakwenda kuchukua kwa sababu ukiangalia Coast sisi tunamfanisha na Azam tu, wote wako sawa. Yani Simba, Azam, Coast ni timu ambazo mimi naona ziko sawa kabisa. Kwa hiyo kama timu ziko sawa na uhakika kabisa tulichomfanya Simba tutakachomfanya Coast, tulichomfanya Azam ndo kile kile tutamfanya Coast. Hata Coast hicho kitu kishai kumtokea kwake. Kwa hiyo sisi hatuna changamoto, sisi hatuhofii, sisi tutaingia uwanjani kupambana, lakini kama kutakuwa kuna matokeo tofauti ndo mpira, ila wengi hatutazami katika engo hiyo. Watu wengi tunatazama katika ushindi kwa sababu sisi timu yetu ni ya kushinda kila siku. Kama tukiamua kutoa suluhu ni sisi tu tunakuwa tumeamua kama hesabu zetu zisitubane sana, tutoe suluhu basi. Ndio vitu ambavyo tunamwaga sisi kama wananchi, lakini sio tutakwenda kutoa suluhu kama tumezidiwa. Hapana, haiwezi kutokea. Na Coast wajipange kwa sababu inawezekana ndio ikawa kipigo cha kwanza kikubwa NBC tokea imeanzishwa, kuanzia ligi imeanza hii akija kutokea kipigo kikubwa kama ambacho tutakwenda kukitoa siku ya tarehe 15. Kipigo kinakadiriwa kuwa ni magoli 5 au 6. Kwa hiyo wakija vizuri, lakini wakija vibaya wanaweza kala hata 8 kwa sababu wananchi sasa hivi sisi tuna roho mbaya. Yaani harufu ya makombe inatuchanganya. Kwa hiyo unaweza kupiga hata 9 ukabaki unababaika.
Aziz Ki anakuja.
Aziz Ki ni mwananchi. Kwa sasa kwa nini ashindwe wakati Mr. Rais alikuwa huko?
Rais yupi?
Rais wa Yanga.
Yupi?
Rais wa Yanga.
Msola.
Rais wa Yanga.
Rais wa Yanga ni nani? Mimi namjua mwenyekiti Mshindo Msolla. Rais wa Yanga ni nani?
Mimi ndo nishakwambia rais wa Yanga. Engineer Hersi, huyo ndo rais wa Yanga.
Au Manara?
Bila kupingwa. Ametoka kumaliza dili, kukamilisha dili la Aziz Ki na dili limekaa sawa sawa kabisa. Watu wote nafikiri washajua, tushahama huko sasa hivi tunaangalia usajili mwingine ambao utaweza kutufaa. Na leo Manara ameongea kama tutasajili wachezaji wanne wa kimataifa. Wa ndani hatuna mpango wa kusajili mchezaji yoyote wa ndani kwa sababu tunao kama kina Faridi washaongeza mikataba, kina Mauya washaongeza mikataba sasa hivi. Kwa hiyo tunao furaha sana sisi mashabiki kuona uongozi wetu umesimama imara, uongozi wetu unatambua umuhimu wa wachezaji wa ndani waliopo ndani ya Yanga. Tunashukuru sana kwa sababu unajua kumwacha mchezaji ambaye labda kama Faridi inakuwa kidogo italeta sintofahamu kwa sababu unamwacha Faridi ukamsajili nani, hilo ni swali. Lakini unakaa na mchezaji aliyopo, wachezaji wazuri, yuko timu ya taifa, ana uwezo mkubwa, kacheza Spain na vinginevyo. Kwa hiyo tumebaki naye Faridi na wengine ambao watakuwepo wataongeza mikataba ambayo inakaribia kuisha. Ila wachezaji wa nje watasajili 4 au 5. Kwa hiyo hiyo ndo kauli ya semaji la dunia Haji Sunday Manara leo amezungumza hivyo. Kwa hiyo na sisi tunafuata kile alichokizungumza, tunaheshimu na sisi tunatamani wachezaji wengi waendelee kubaki Yanga waliokuwepo msimu huu.
Na swali moja hapa nataka umchague mtu mmoja. Aziz Ki, Saido. Mmoja, nataka mmoja tu. Aziz Ki, Saido.
Sasa hapo
Tusiende mbali, mmoja.
ngoja kwanza. Unajua mpira lazima utoe maelezo. Aziz Ki, Saido. Kwa sababu Saido hayupo, nitamchagua Aziz Ki.
Aziz Ki yupo.
Yupo.
Ushamwona akicheza?
Huyo yupo, nishamuona akicheza.
Ametambulishwa na Yanga.
Kamfunga Manula pale akiwa sio akiwa Yanga.
Alicheza Yanga.
Yanga si bado muda wa kuripoti kambini. Wachezaji wapya bado muda wao wa kuja kuripoti. Si ushanielewa?
Hajatambulishwa lakini.
Bado hajatambulishwa, ni kwa sababu ya taratibu za kimikataba. Sasa hivi ligi bado haijaisha. Kwa hiyo hata dirisha nafikiri halijafunguliwa la usajili hapa kwetu. Tunasubiri dirisha likifunguliwa atatangazwa, taratibu zote zitafuatwa, kila kitu kitakuwa sawa, watu wote watajua na wataona. Lakini Saido ni mchezaji mzuri, Saido ni mchezaji mkubwa, Saido ni mchezaji mwenye uzoefu. Kokote atakakokwenda Saido au popote atakaposajiliwa Saido Ntibazonkiza, ni kwamba watakuwa wamepata mchezaji kwa sababu ana uzoefu mkubwa, ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Mimi namkubali, ni mchezaji mzuri sana.
Mnyama anahusishwa.
Ya kama watamsajili atakuwa amepata mchezaji mkubwa. Na wachezaji kama wale watajitahidi, msimu ujao wanaweza kupata tena nafasi ya pili, kwa sababu wasipoangalia vizuri msimu ujao wanaweza kushika nafasi ya tano. Kuna kina Singida Big Star wapo, wakina Polisi Tanzania wamepania msimu unaokuja, wakina Azam hao, usiwaone hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Akili, nikushukuru kwa muda wako.
Poa.
Bana, hii ni Laxy TV, umemsikia Akili Mali Makame 21 Akichagiza kwa namna ya kipekee maoni yake juu ya mchezo dhidi ya Coastal Union ambao utawapa ubingwa, pia akichagiza juu ya kinyang'anyiro cha urais pale kwenye klabu ya Yanga na masuala mengi ambayo ametudadavulia hapa. Hii ni Laxy TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Jina langu ni Hussein Mchomvu, nahodha. Ukipenda niite Diego, nyuma ya kamera ni Enos, anakupa picha iliyotukuka kwa hadhi ya kimataifa. Till next time, bye bye.
Majirani!